Sawa.
Football hafai kupewa mechi a day before.
Yeah.
Ni ukweli.
Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of the Kenyan Drive Show. Leo niko na wadosi, niko na Wanisa.
Yeah, Wanisa.
Wagwan.
Niko na kina nani hapo?
Uko na LIMBOFEST. Wale wabaya, si ndio?
Wala baya.
Yeah.
Wale wa kufanya ile kitu.
Ama wanataka tuwapee nini freestyle kidogo.
Unajua hata kabla freestyle mtu anaweza angalia sema huyu ni SDA.
Ah.
What is it?
Ukweli.
Nimejua
Ukweli.
Kwa nini?
usiende sana.
Injili.
Ni just because mi na feeling sometimes unafaa kuchange kidogo tu, unachanganya. Unachanganya watu wako wakitarajia maybe utakuja umepiga vitu mingi, unakuja umevaa tu
No, hata personality yako unakaa msee mwingine.
OSDA tu.
Hallelujah.
Mm.
Yesu ni Bwana. Lakini tunasema nowadays,
Alikuwa pastor by the way.
Aya, ya kweli.
Yeah, alikuwa pastor wa Sunday school.
but sijaacha God.
Hello Sunday school.
Alikuwa pastor wa Sunday school.
Sijaacha God, mi napenda God hadi saizi. Ni venye maybe watu husema hivyo because ya sura yangu na venye sometimes navaa, mi si mtu wa mambo mingi.
Sura yako iko aje?
Sura yangu inakaa ya good boy.
Yeah, good boy.
I'm not a good boy.
Ah.
I'm not a good boy.
Hapana, hii tumekataa.
That's the reality.
Hiyo unajiekelea makosa.
Ah, yeah.
Huyu anakaa mhuni.
Huyu anakaa bad boy kidogo, msumbufu.
Muuni. Mimi ni mzuri. Sasa tuko vice versa. Mi sura yangu inakaa bad boy lakini mimi ni mzuri. Yeye sura yake inakaa good boy lakini yeye ndio bad boy.
Si ati ni mbaya, tunafanya mabaya, but ni ile si ati mi ni mtulivu. Kuna ile mtu ana
Yaani yeye ni mnyama, hiyo ndio kitu najaribu kusema.
Yeah. Wewe ndo Mnyamwezi.
Azizi. Yeah, oh boy.
So LIMBOFEST.
Yeah.
Hebu tu hiyo ndio swali mwako mbona msioni mwingine?
Leo tumetembea wawili by the way, watu msishangae. Yeah. Mwingine ako busy kidogo, amesema tufike tu.
Ako busy kidogo ama amepokea hela akaacha kuimba.
No.
Tumesikia ni wewe Jones umepiga simu, unatuhitaji, so tukasema huyu hata kama ako busy lazima tu pull up.
Kabisa. Shukrani kabisa.
Hata kama ni mmoja, yeah.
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 So kifreestyle hivyo wale wana for the first time maybe.
By the way tumetoa ngoma yetu inaitwa Hosana, ni kompa. Wale wanajua kompa. So inaenda hivi. Hivi navyocheki hizo paja zani.
Maliza.
Maliza dance dance kompa mpaka naimba hosana.
Dance kompa. Paka naimba hosana.
Dance dance kompa mpaka naimba
Paka naimba hosana.
Hosana.
hosana. Doze doze pole pole ma mpaka naimba hosana. Ae ae ay, ay, ay.
Ai.
Ile ni mbaya, mwende movie iko YouTube. Music video dropping soon. Sooner, hata si soon, sooner.
Very soon.
Yeah.
Yeah.
Ni ngoma gani ile mtu akisikia leo amefunga macho hivi? Atasema hawa ni LIMBOFEST.
Yetu
Ile yenye ilienda, ile ndio ile mafili yenyewe, hii ndio our biggest so far.
Squatch.
ni Squatch.
Yeah.
Ile ya 1 I need you, 2 I miss you, 3 I love you, wherever you go baby I go go, sikuachi.
Wherever you go baby, I go go. Sikuachi.
I think that song ilienda viral sana kwa mtandao, si ndio?
Bado inafanya poa hata leo.
Sana sana. Ili trend China, Portugal, Ghana, Nigeria, India.
India
India kuna place inaitwa Agartala, ni kama Kisumu huko tu.
City ni I can city.
Ili trend hadi number 7.
Yeah.
So ilikuwa kubwa sana.
So unamaanisha nipe kitu bro.
Imefanya fiti. Acha tumalize alafu.
Bro, ngoma kaka.
Tulikuwa na show by the Portugal. Tulifaa kuenda Portugal.
What happened?
Sijui manze vitu zikaenda tu
Watu wa Kenya waliokanyagia.
Tulisign hadi, I bet what happened.
hivi. Bro, hadi tukasign contract ya 2M bro, 2M.
Haya.
I don't know what happened by the way.
Haya. Just like that.
Yeah, ilia hivyo tu, kulitulia hivyo tu. Promoter alitupigia akatuambia I know venue is nini nini nini, sijui inaleta problem, oh, but I will sort you guys. Mpaka sai.
He's still sorting you guys.
But bado communication ziko, anasema tatu. Ipo siku.
Unajua huwa wanasema siku ya mechi, siku ya ball, kama ni wewe ni footballer.
Ati ya mechi, unaona, hey, akili
Kama
Hata pia mimi nimeelewa hivyo.
iko future.
siku ya ball, footballer hafai kufanya, hafai kupewa mechi a day before.
Hivyo siko sawa.
Yeah.
Ni ukweli.
Hiyo siku ya contract, nani alienda mechi? Shida na wewe ni shida nani?
Sio mimi.
Lakini huyu alikuwa na date.
Tulikuwa wadogo hiyo time hata.
But nilikuwa na date lakini mimi sikuwa mtu wa.
Maybe kulikuwa na mtu but hakujua maybe ukifanya hivyo ni kitu mbaya.
Yeah.
So mimi
Walai, lakini nakuanga hivyo. Hiyo kitu ni mikosi.
Yeah, well, so they say ni mikosi.
Yeah.
Yeah.
nimesikia sikia though.
So kitu unaniambia ni watu wameoana. Au watu kufanikiwa kwao ni ngumu.
Z.
Hapana, hao ni legal.
So asha
Oh.
Yeah.
Oh, sisi tunafanya mbaya.
Usherati.
Okay.
Ndio maana unaambia watu wakitravel saa usifinye kidogo una pause.
Juu gari inaweza kufinya.
Ukienda ku apply kazi usiende usifinye kidogo, ngoja utafinya ukishamaliza. Unaona sasa venye tunaanza kazi sasa.
Ukisherekea sasa.
Eh.
Sasa sasa hufai kufinya before ukuja hapa.
Sasa tunafaa kufinya tukimaliza.
Unamaliza ndio ufinye.
Ndio nafinya.
Kufinya nini?
Ama ndio ufinywe.
Noma, noma. Kwanza kuna boy ashai nikatia manza IG manza.
Wow.
Nilimwambia ndamungoa meno.
Bro.
Hiyo ni ujinga man.
Aya, tuseme tu kweli.
Waambie.
Tuseme tu kweli. Acha tumuulize hii swali eh.
Eh.
500 million of amunyu. Be honest bro.
500 million wapi bana?
Be honest.
Oh, 500 million.
Bro, are you considering?
Ah, nimekuuliza kwanza wewe nijibu kwanza.
500 million ufinywe nyuma. Wacha kwanza wewe nijibu.
Bro, rumors has it. Watu mifupa mikavu ndio wana demand.
Wapi? Wewe sasa 500 million ulalishwe.
Bro, ngumu bro, dignity bana.
Noma, noma.
Lakini unajua kuna point nafika mtu
No.
Ah, buda.
anasema naweza funga macho tu.
Ai.
Since just for a day, only for a minute or so.
Yeah.
Bro, utavaa pampers kazako zote.
500 M ama utaseke.
Uenda diani kuswim manze, chumvi inaingia kwa kwela.
Pige hesabu, pige hesabu. Tupige hesabu saizi, si ndio? Saizi kwa M-Pesa, tukienda tu in serious case, hauna 2 million. Na hapa kuna 500 million.
Lakini si yuko kwa shida, siumii. Nakula, navaa, nafanya nini?
Ah, mko 1 billion.
Wewe acha. Wewe kwani unataka 1 million? Wewe unataka?
Jamaa SDA na
Ni swali tu, ni swali tu.
Bana.
Ni swali tu. Okay.
Okay, tunaweza wakizieka hapa nikuwe sure nazo. Ai, maybe mimi ni nanyi. Yeah, mimi ni nanyi.
Ndio mpasua mbaya.
Mimi naweza pasa nao. Lakini mimi mwenyewe ni pasa hapana.
Kwa nyuma ya ile location nasoma wapi?
Nyuma ya ID. Location inasoma pale Butula Busia huko.
Wewe na Butula?
Mimi ni wa Butula.
Eh.
Hapo Butula hapo Barobere.
Sub county.
Sasa rumors zinasemaga Limbo Fest ni my brothers.
Yeah.
We are cousins.
Sini my cousins.
Tumegrow pamoja.
Nyinyi ni cousins ama nyinyi ni high cousins?
No, cousins like real.
Si ni cousins.
Ya ukweli ukweli.
Yeah.
Real real mamangu, ule mdogo mamangu ndiye anamfuata. Mama yake ndiye anafuata baba ya huyu.
Baba yangu sasa ndio mimi ni mtoto wa uncle sasa.
Yeah, we are real. Si ati ile ya kubandika umeishi pamoja.
Si tumeanza kuchill pamoja sijui tukiwa 14 ama 15.
Lakini mkaamua tu the whole family tu ni muziki.
Mimi kwanza hata sikuwa niimbenge bana. Lakini nilikuwa najiambia, nilikuwa naimbanga, nilikuwa napanda juu ya mti, naimba zile ngoma za Osogo Winyo.
Yeah.
Agigigigigigi,
Tudin.
Wapi whips? Nipatie whips.
We, inakuanga
Wewe ni Papa J.
Unyi Papa J.
sasa mimi sijui.
Hiyo familia there's a problem.
Sasa wacha tu nikuambie story. Nilikuwa napanda naimba, nikasema one day nitakuja kutoa music. Hapo sasa ndo tukakutana na kazini yetu mkubwa Lobes, unamjua? Yes, sasa unajua alikuwa na kakichele sasa.
Alikuwa na ama akona
Ako na okay. Ni unajua ukisema hivyo wamuingilie saa hii. Nitakuwa nime
nakuja Alobe nakuja.
Yeah, akasema aje, you know what, I want to invest in you guys. Nataka mfanye kitu serious sasa, mwache ile ya kuimba tu. Yeah. Hapo ndio akakuja akatengeneza logo, akaifungua ikakuwa kampuni, merchandise, kila kitu saa hii. Limbo Fest iko full package. Tuko na ofisi, tuko na everything.
Kwa hivyo Limbo Fest amteseki.
Ai.
Hatuteseki, hatuteseki.
Tushailia. Tushailia.
Wewe bana, useme hivyo.
Ah, sikia, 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 sikia.
Umesema mjawahi lia.
Unajua nyinyi mnaitake in a bad way. Unaona venye ni ile hatujawahi na sitamani ifikie hapo, unaelewa?
Nawaambia useme hivyo. Useme. Hatujawahi.
Because tumezoea vitu zio happen, hizi vitu tumezoea online, unaona? Life imefikisha maybe msema
Mimi ni mse mwenyewe, mimi ni msanii bro. Mimi ni msanii mkubwa, but mimi ni mse vile life imenigroisha ama vile si tumegroisha home. Tuko ile design yenyewe, mi bro naweza kuwa na brand kubwa, naweza kuwa mtu mkubwa, lakini bado naweza enda nibuy hapo mboga. Kama sina hiyo pesa ya kuanza kuorder, sitaki kujiweka kwa hiyo life, itanipea stress.
Yeah, the stress.
Yeah.
Nitaanza kusema oh, mnisaidie, maisha ni ngumu, but maisha si maisha, ni vile wewe mwenyewe unaichukulia. Na get sometimes ni ngumu, But ni vile wewe mwenyewe unaichukulia. Kama huwezi fika bei ya kuoda glove sijui wapi, toka nunua sukuma yako pale.
Siende huko, ndio kwa maana hata siku hizi tunasema demu usiweke standard zako zikuwe juu na wewe mwenyewe kuwa
Una get?
Hauko huko bado.
tu kuwa level yako.
Hatunataka kupelekwa Mombasa na wewe mwenyewe huwezi jifikisha hata raunda.
Eh.
Hauna hata so.
Already tuseme example, already mtu sitaki kutumia jina ya msanii, niseme tu already a content creator.
Yeah.
Ukishaanza kuonyesha watu uko na gari, una roll na hii, obvious kila hiyo kitu itabaki kwa akili yako.
Na nini?
Kila time ukitaka kutokea unataka wasee feel like walijua niko na do.
Una feel walikuwa uko na do.
Yo,
Sasa hiyo pressure msana.
hiyo pressure.
Unapata ana do hata hawezi chukua cab. Lakini anataka, yani anakuwa depressed juu ya vitu kama hizo, una get?
Vitu kaa hizo.
Kwa hii group yenyu, who is the laziest?
Laziest. Kuna lazy?
Usiogope kusema kama ni yeye, kama ni wewe.
Lazy, maybe lazy kuna mimi ni lazy kwa kupika.
Kuna
Ama unaongelea music wise?
unahitaji bibi wewe. Ehe, wewe ni lazy kwa?
Mimi
Na nani uchelewa studio?
nakuanga mi uko active mbaya.
Nani uchelewa studio kati yenu?
Malen.
Malen.
Male.
Malen.
Nani anapenda mademu kati yenu?
Malen kutoka aoe sasa.
Nani anapenda mademu kutoka hapa tukaendelee?
Siku hizi. Madem ni huyu jamaa.
Ah.
Huyu jamaa.
Bro, tuna mro SJ tena.
Ya.
Ni ile unajua mimi nachocha na mademu sana because unapata mi ni msanii na mi pia ni content creator, unaelewa?
Wewe acha.
So hii content sometimes pia inataka mademu, unajua wanaume wanapenda kuona vitu mzuri mzuri. So unajua mtu akiona uko around mademu anajua huyu jamaa ni mfiti.
Lakini unafaa mind pia nani amesema anapenda madem.
Yeah.
Ni jamaa amemjua sana.
Yeah.
Yeah.
Ah, wewe. Chovana.
Okay, sisi wote tunapenda madem.
Iko sawa.
Juu hatuwezi penda maboy.
Wanaume.
You get?
Statistics za this year zinasema kwamba Nairobi is leading kwa magonjwa ya
Ya ukedi.
Ya ugonjwa
za zinaa, I know zinaa.
zinani HIV ama ni nini?
Hiyo hapo utaweka hivi alafu weke meme. Hatari.
Ugonjwa ya zinani, ugonjwa gani? Kasonde, what is kasonde in English?
Acha ujinga.
What is Ah, nakuuliza.
Sasa hapa tuko shule.
Maybe unajua, mimi sijui.
Hapa tuko shule.
Hallelujah.
Nauliza tu, nauliza. Nauliza tu.
Kuna jamaa fulani tulifanya naye collab. Enda tuangalie kwa video zote. Jamaa kuna pride sana. Tulimlipa 60K video nini, yani jamaa akasema brand, yani kila kitu unafanya bro, sitaki mademu wavae hivi brand.
We.
Brand ni poa, but
Sitaki muimbe kwa hii ngoma sijui nini nini, hadi akatu limit lyrics. Tuka respect yeye mkubwa hiyo time anaua.
Huyo ni nani huyo?
Either utamjua maybe.
Kwani mnamuogopa?
Sasa
hatuogopi,
Sasa mseme
hatuogopi.
lakini ni venye
ni nani?
Sasa kwa nini tumtaja arudi tena kwa industry? Ahit tena.
Mafans, endeni kwa channel ya Limbo Fest. Angalieni huyo ni nani.
Kuna ngoma hapo. Sasa kukaa 3 years ama 2. Sasa jamaa pride bro, mpaka msa alikuwa na manage akimpea show anaona ni kama huyu jamaa anamkulia. Ati huyu jamaa show nilifanya na 100K mbona alimpea 50K? But leo appreciate to be humble. Sasa jamaa
But inakuanga hivyo sometimes, hata show ukipata mtu mwenye anakumanage.
sasa ukiniconnect na show ametoa 100K for Limbo Fest.
Kama hujafikia hiyo level, eh?
Wewe unipe 50K. Mimi nita appreciate because umeni recognize, una get?
Yeah.
Na utaendelea kunipea show kaa hizo. Kama si wewe singefanya hiyo show.
Ni kweli.
Sifai kuanza ati
Ati Jones mbona kwani yeye hataki kukula?
mbona amekata mbili, mbona amekata aizi. Acha
Kila mtu akula yake.
Unaanza kuwa na ati hii ni brand kubwa, mimi kasi mimi bro, ungelipwa hiyo do.
inifikie ile point.
Sijui nini hizo vitu bana ziliisha kitambo.
Yeah.
Mimi nakushow.
Tuko 2025.
Na respect, always kuwa na heshima bro. Hiyo kwanza hata hiyo iko kwa respect.
Yeah.
Heshimu tu kitu msame amekurecognize akakupatia.
Kupatia.
Just say shukran manze. Kuna msee anataka hata tu 10K. Hata si ilifika point ya tukianza hii music tulishaitembea bro, kujituma. Tulishaitembea hiyo Mirema, tukaenda hivyo Kasarani kutafuta show kwa club free. Hii kitu sijaisema by the way, free, lakini tulinyimwa.
We.
Tulinyimwanga za free.
Cheze bro.
Hata watakataa.
Ya free mlinyimwa.
Ya bure bado utaka, ndio kwa maana unaambiwa, ndio kwa maana hata
Free. Free lakini bado tulinyimwa.
So the lowest point nyinyi mmekuwa nayo in life ni hiyo kwenda kutafuta show.
Hiyo kwenda kutafuta show, hata tukuenda because tuko down. Tulienda because tumeambiwa kwa nyumba tujitume. Tujitumange.
ilikuwa jitume.
Hata kama kuna pesa mjitume. Sasa tukasema si tuende tutafute show hata kama ni ya free.
Si mngeenda kumwambia wasee we are not suffering, we just want to
No, sasa huo DJ ni mgafa kama. Huo jamaa alitunyima manze show. Akatuambia nitawaita mtumie doba. Doba noma noma, tukamtumia akakosa.
Umefika kwanza unamuuliza nani ana manager hapa, ni yeye lakini anakutuma kwa watu wengine.
Manza anakutuma kwa waiter kwanza, enda ulize ule.
Tuma waiter anakusungusha kwa mwingine.
Eh.
Watano hivi ndio unarudi kwake.
Lakini uzuri nilimmark tu sura. But sasa hata alituitanga show but tukamwambia 30K sasa zitatusaidia nini saa hii?
Alituita show. Anaweza kutulipa 30K. Tukamwambia tutaki 30K.
Mm.
Sasa hii mambo imebadilika. Mungu amefanya. Hapana, si ati 30K ni kidogo.
Si ati ni kidogo, ni ile una feel angekuwa na respect hata ya bure ningeenda.
Ni show tu heshima eh.
Mm. Oh, ni heshima ikuwa.
Ningeenda tu ya bure.
Una get disrespect mingi.
Kuna msanii unatokeanga tu kwa show zake. Ni yani ako tu na respect, si la.
Mimi sahi unaona kwa nini mimi sahi hata ukiniita show yako bro, mimi nitakuja.
Mm.
Mimi nitakuja. Hata naweza tumia transport yangu nikuje free. Because like hatujawahi kosana, tumejuana, si hatujajuana sahi from last year sijui but one ama sijui last year.
Mm. Mm.
Ni heshima tu.
Kidogo tu.
Yeah.
Wewe ni mkubwa sana kwangu.
Mm.
Respect umenionyesha ndio respect nakurudishia. Kwa nini ukiniita uniambie hey, Limbo niko hapa na place nini nini kuja?
Mm.
Mimi nitatokea. Ni hivyo tu.
Enyewe.
Lakini the moment umenionyesha maringo, sijui gari unaasha hivi unaingia, hizo magari tumeona. Unaingia unaenda hivi alafu unanipigia, ni aje Limbo? Niko na 100K wallahi niko busy. Kwanza sasa niko na shoot mingi.
Eh.
Ai.
Ko busy mbaya.
Ah.
Sasa kila mtu ako na heshima tu.
Heshima.
Kidogo tu.
Hizo 100K najua zitanisaidia mbaya, lakini respect tu.
Mm.